Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kushika kasi. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya dola milioni 425, ikiwa ni pamoja na vifaa vya ulinzi wa anga, Ikulu ya White House imesema kwenye taarifa. Leo rais alitangaza kifurushi cha msaada wa usalama cha dola milioni 425 kwa Ukraine ambacho kinajumuisha uwezo wa ziada wa ulinzi wa anga, risasi za anga hadi ardhini, magari ya kivita na zana muhimu ili kukidhi mahitaji ya dharura ya Ukraine, ilisema taarifa iliyofuatia mazungumzo ya simu kati ya Biden na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Marekani itaipa Ukraine uwezo wa ziada ikiwa ni pamoja na mamia ya viingilia ulinzi wa anga, mifumo mingi ya ulinzi wa anga, mifumo ya ziada ya silaha, kiasi kikubwa cha risasi, mamia ya ubebaji wa silaha na magari ya kijeshi pamoja na maelfu ya silaha. Kwa mujibu wa idara ya ulinzi ya Marekani, kifurushi hicho kipya cha usaidizi kinajumuisha risasi kwa mifumo ya makombora kutoka ardhini hadi angani ya NASA, mifumo mingi ya roketi ya kurusha HIMARS, mifumo ya makombora kutoka ardhini hadi angani ya Stinger, Man Portable na makombora ya kukinga ndege ya RIM-7, mizunguko ya mizinga ya 155 mm na 105 mm, risasi kwa mifumo ya kuzuia silaha ya TOW, mifumo ya mkuki na AT-4 ya kuzuia silaha. Kulingana na ikulu ya White House, mkutano wa kawaida wa ngazi ya kiongozi wa kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine utafanyika mnamo Novemba. Vilevile, Ukraine huenda ikapokea ndege 20 za kivita za F-16 na marubani 40 wenye uwezo wa kuruka kabla msimu ujao wa kiangazi, The Wall Street Journal imeripoti kinukuu vyanzo. Kulingana na habari zake, pamoja na marubani wenye uzoefu vijana wa Ukraine ambao wanahitaji angalau mwaka mmoja kujifunza ujuzi wa kimsingi nchini Uingereza na Ufaransa kabla ya kuanza mafunzo ya ndege za F-16 nchini Marekani na Romania, tayari wameanza mafunzo. Kwa sababu hiyo, gazeti hilo limesema mafunzo hayo yatapanuliwa kwa miezi mingi, licha ya ukweli kwamba Marekani imeongeza kasi ya mafunzo ya majaribio hadi miezi 6 hadi 9, ikilenga ujuzi ambao Ukraine wanahitaji zaidi. Jarida la Wall Street Journal limesema kwamba wakati wa mafunzo hayo marubani wenye uzoefu walikuwa na matatizo katika ustadi wao wa lugha ya Kiingereza na pia ujuzi wa mbinu za mafunzo za Marekani. Kulingana na vyanzo vya gazeti hilo, baadhi ya marubani walioanza mafunzo nchini Denmark walifeli mpango huo. Marekani inaamini kwamba wanajeshi wachanga watakuwa rahisi kutoa mafunzo kutoka kwenye mtazamo huu, kwani wanabadilika zaidi. Hapo awali, afisa wa Marekani alithibitisha kwa jarida la Wall Street Journal kwamba Ukraine ilikuwa imepoteza ndege ya kwanza ya kivita ya F-16 iliyowasilishwa kwake. Wakati huo huo, afisa mwingine wa Marekani ambaye jina lake halikutajwa alitoa taarifa kwamba ndege hiyo haikutunguliwa na kwamba ajali hiyo ilitokana na makosa ya rubani. Baadaye jeshi la wanahewa la Ukraine lilithibitisha kifo cha rubani wa Ukraine Alexei Mens ambaye alikuwa akifanya mazoezi ya kuruka na ndege ya F-16 kulingana na CNN. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, taifa la Sweden limetenga kronor milioni 320 sawa na dola milioni 30.41 kama sehemu ya kifurushi cha pamoja cha misaada Nordic Baltic kwa Ukraine kusaidia kurejesha sekta yake ya nishati katika maandalizi ya baridi inayokuja msimu wa baridi, kulingana na ofisi ya serikali. Waziri wa ushirikiano na biashara ya nje Benjamin Dusa alinukuliwa akisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwamba kifurushi hiki cha msaada ni muhimu kusaidia sekta nishati ya Ukraine na kusaidia kuhakikisha uhai wa jamii ya Ukraine na kuweka nyumba za Ukraine joto. Tangu Februari 2022, Uswidi imeipatia Ukraine jumla ya kronor bilioni 57.4 sawa na dola bilioni 5.45 kama msaada, ambayo inajumuisha misaada ya kibinadamu, kijeshi na kiuchumi pamoja na usaidizi wa ujenzi na mageuzi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema hakuna chochote katika msimamo na maamuzi ya Ujerumani kuhusu Ukraine kitakachobadilika baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwasilisha hadharani mpango wake wa kusuluhisha mzozo huo. Namnukuu, unajua msimamo wa Ujerumani kuhusu masuala yaliyoguswa hapa, hakuna kitakachobadilika ndani yake, Scholz alisema alipowasili kwenye mkutano wa kilele wa AU. Lakini nataka kusema kwa uwazi kabisa kwamba jambo muhimu zaidi ni kwamba Tuko katika mshikamano na kujadili kile kinachowezekana. Lengo ni kutenga fedha ili Ukraine iweze kujilinda. Vinginevyo kuna masuala ya kimkakati ambayo yanahitaji kujadiliwa. Unajua ni maamuzi gani nimefanya na hakuna kitakachobadilika ndani yake. Mkuu wa serikali ya Ujerumani alidai kuwa Ukraine inaweza kutegemea nchi za AU. Alikumbuka uamuzi wa kutenga mkopo kwa Kiev wa kiasi cha euro bilioni 35 sawa na dola bilioni 50 dhidi ya mapato kutoka kwenye mali ya Urusi iliyohifadhiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile waziri mkuu wa taifa la Hungaria, hapa anamzungumzia Viktor Orban, kukataa kwa Umoja wa Ulaya kuanzisha mawasiliano na Urusi kuhusu mzozo wa Ukraine ni kosa kubwa, kwani mazungumzo ni muhimu. Na hayo yote amezungumza katika mahojiano na tovuti ya habari ya Ujerumani ya The Pioneer wakati wa ziara yake huko Berlin mnamo Oktoba 14. Alipoulizwa nini kifanyike kutatua mzozo wa Ukraine, waziri mkuu alisema, fanya mazungumzo. Hili ni jambo la nadra katika historia ya vita, wakati pande zinazopingana hazina mawasiliano. Ni kosa kubwa kutangaza wazi na kwa maandamano kwamba hatutaki kuzungumza na Urusi. Orban amesema mara kwa mara kwamba Hungaria inaamini kwamba mzozo wa Ukraine hauwezi kutatuliwa kwenye uwanja wa vita, kwamba hakuwezi kuwa na washindi na kwamba unapaswa kusuluhishwa kwenye meza ya mazungumzo. Katika muktadha huu, Budapest iliamua kuweka njia za kidiplomasia wazi na Moscow na kuwataka washirika wake wa Europa kufanya vivyo hivyo. Hungaria imeunga mkono mapendekezo ya mkazi kwa Ukraine yaliyotolewa na China na Brazil pamoja na juhudi za kikundi cha marafiki wa amani kilichoundwa na nchi za Global Kusini kwenye Umoja wa Mataifa. Turudi tena kwa NATO, ni kwamba Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amekiri kwamba Ukraine haitakuwa nchi inayofuata kujiunga na NATO. Namnukuu, ndio, katika siku zijazo NATO itakuwa na mwanachama wa 33 au 34. Tutakuwa na Ukraine. Kwa sasa inaonekana kwamba Ukraine itakuwa nambari 33, lakini labda mtu mwingine ataibuka mbele yake. Lakini Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO katika siku zijazo, alisema alipowasili katika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO ambao pia utajumuisha mkutano wa baraza la NATO na Ukraine. Rutte aliongeza kuwa muungano huo unalenga kufanya njia ya Kiev kuelekea NATO isiweze kutenduliwa. Akijibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu wito wa Zelensky wa kuialika Kiev kujiunga na NATO hata kabla ya kumalizika kwa mzozo kama dhamana ya juu zaidi ya usalama, Rutte alitoa maoni kwamba dhamana bora zaidi ni usambazaji wa silaha na makubaliano ya usalama ya pande mbili kati ya Ukraine na nchi za NATO. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwa swala zima la NATO, ni kwamba nchi wanachama wa NATO ziliipatia Ukraine msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola bilioni 20.9 katika nusu ya kwanza ya mwaka. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte anawaambia waandishi wa habari kabla ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa muungano huo utakaofanyika Oktoba 17 na 18. Namnukuu, washirika wa NATO walitoa msaada wa kijeshi wa euro bilioni 20.9 kwa Ukraine katika nusu ya kwanza 2024 na washirika wako kwenye njia ya kutimiza ahadi zao kwa mwaka mzima, alisema, akiongeza kuwa kazi iko vizuri katika ahadi ya 40 euro bilioni katika msaada wa kijeshi kwa Ukraine mwaka ujao. Mbali na hilo, kamandi ya NATO huko West Baden iliyopangwa kuratibu usaidizi wa usalama na mafunzo kwa serikali ya Kiev tayari imeanza kazi. Mapema 2024, mtangulizi wa Mark Rutte Jens Stoltenberg alipendekeza kuipatia Ukraine msaada wa kila mwaka wenye thamani ya dola bilioni 100. Walakini, wakati viongozi wa muungano huo walikusanyika kwa mkutano huko Washington, jumla hiyo ilipunguzwa hadi dola bilioni 40. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Umoja wa Ulaya umeshindwa kuyashawishi mataifa ya Ghuba ya Uajemi kuunga mkono vikwazo vyake dhidi ya Urusi, huku taarifa ya mwisho mkutano wao hivi majuzi ikishindwa kutaja chochote. Sehemu ya hati hiyo iliyotolewa kwa Ukraine inasema kwamba pande zote zinathibitisha tena heshima yetu kwa mamlaka na uadilifu wa eneo la mataifa na kujitolea kwa kanuni za msingi za mkataba wa Umoja wa Mataifa. Washiriki wa mkutano huo wa kilele mjini Brussels pia walielezea kuunga mkono juhudi za kibinadamu zinazolenga kuandaa ubadilishanaji wa wafungwa pamoja na hatua za kukuza upatanisho. Pia wamelaani migomo dhidi ya raia na miundombinu ya nishati bila kutajwa wahalifu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban liko jambo amezungumza. Anasema kwamba Umoja wa Ulaya na nchi za Magharibi zinapoteza mzozo nchini Ukraine kama inavyothibitishwa na hali katika uwanja wa vita. Tunashindwa na inabidi mtu awajibike kwa hilo. Viongozi wengi wa Ulaya wakiongozwa na Tume ya Ulaya wamechagua kuingia katika vita hivi kwa kuegemea upande wa Ukraine na kutoa msaada wa kifedha. Tunafanya kana kwamba ni vita vyetu wenyewe na sasa tunapoteza. Hii inaashiria kuwa tumepitisha mkakati usio na mafanikio katika mzozo huu. Nashangaa Wajerumani hatuoni kwamba tunapoteza. Inadhihirika ukiangalia ukweli, ukichunguza hali ya kijeshi kwenye uwanja wa vita, matukio yanayotokea, ukubwa na uwezo halisi wa pande mbili zinazopingana. Ni wazi kwamba tunaelekea kushindwa, Orban aliongeza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.